Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sasa hivi huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na mahusiano ya Jux na mpenzi wake Priscy, mwanadada mrembo kabisa kutoka pande za Nigeria. Bwana, jambo ni zito kweli kweli. Bwana, hii ni moja kati ya kapo ambayo imekuja na upepo wa kitofauti kabisa, yani wa kipekee. Ni kwamba Jux sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba ana trend sio tu Tanzania, Jux ana trend mpaka Nigeria. Tumepita katika blogs nyingi sana kutoka Nigeria, tumekuta kwamba kapo ambayo inazungumziwa zaidi ni kapo ya Jux na mrembo huyo kutoka Nigeria anaitwa Priscy. Lakini pia ikumbukwe kwamba Priscy, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Jux ana trend sana mpaka Nigeria na huyu mrembo ni nani? Au Jux ni maarufu sana Nigeria? Hapana, ni kwamba huyu mrembo bwana ni mtu ambaye anafahamika vizuri tu Nigeria. By the way, kama ulikuwa ufahamu, amesha date na watu kibao, watu kadhaa. So tukisema kibao inakuwa ni sifa mbaya, lakini huyu bidada amesha kudate na celebrity wengine. Lakini pia vile vile ni kwamba huyu dada ana urafiki wa karibu kabisa na moja kati ya malegend, moja kati ya wasanii wakubwa tu Nigeria, mke wa msanii mkubwa tu Nigeria, namzungumzia Chioma, mke wa Davido. Bwana, mke wa Davido na huyu Priscy ni marafiki, unaelewa, yani ni marafiki, wamekuwa kama ndugu kabisa, na ndio maana couple hii ya huyu binti anayo, ambapo watu wanamfuatilia baada ya kumuona pia ana date na kijana kutoka Tanzania, African Boy Jux. So hiyo ndo sababu ambayo imefanya hii couple imekuwa ikitrend sio tu Tanzania, lakini imetrend mpaka Nigeria. So Jux sasa hivi bwana ana trend kote kote mnyamwe. Na moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa tumekutana navyo ni kwamba baadhi ya mashabiki wa yule dada kule Nigeria wameanza kutoa vitisho kwa Jux kwamba asije akaja akamfanyia kitu chochote kibaya huyu binti, yani asije Jux akajichanganya akamtenda huyu binti akamtupa akamuumiza roho kwa namna moja au nyingine, yani wakija wakaachana alafu kosa likawa la Jux, ujue kabisa kwamba wa Nigeria wataruka na Jux, which means kwamba yani comment section sasa hivi katika page ya Jux kila anavyoweka picha mpya au Priscy akiwa yuko na Jux katika page zao, ni kwamba wa Nigeria wanakuja kuwa support, ku show love, kumuonyesha Jux kwamba wamemuaccept kama shemeji yao. Sasa basi wamempa onyo au kitisho kwa namna moja au nyingine kwamba akija akizingua wanaye. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho tumekutana nacho leo, na kuna nataka nikusikilizishe hapa moja kati ya mdada ambaye ametrend sana mitandaoni akiwa anampa onyo Jux asije akaja akamuumiza huyu binti. Nataka kwanza hapo umsikilize kwa Kiingereza alafu nitakutafsiria kwa Kiswahili.
Up, oh. If you f up with this
Yeah, na huyu dada bwana anaongea lafudhi ya Kinigeria kabisa. Kwa hiyo kama unaelewa Kiingereza cha Kinigeria basi tega sikio kwa ukaribu kabisa ili uweze kuambulia maneno mawili matatu.
You see, Mr. Tanzania, you see all these Nigerians so they call you our in-law, our in-law. Make I advise you, no fuck up. Oh. If you fuck up with this girl, wetin Nigerians go do, you no go believe am. Your comment section no go rest. Your comment section, go ask Ghanaians, go ask South Africans, they go give you the gist. Your comment section no go rest. Our in-law, our in-law, you dey happy. No go happy too much, oh. No Nigerians, we feel they get issues within Nigeria, but you see anybody wey come from an outside country, try come do as we want play us for this country, they give them back to back. You guys are looking good. This is our girl. This is our own. Keep her very well. Protect her, love her. No, no do anyhow. You go see anyhow. We don't welcome you now. Come dance for airport for you now. You say we no dey with anybody. We don't send anybody, any foreigner like this. So we don't come welcome you now. You do this one, do this one, you dey happy. See, no mess up this girl. You see how she fine. You see how they treat her like princess for the country. You say, no try us. Because we the best for this country. Another thing I want talk, try tell your people maybe they use English. I come your page, everybody type wetin I no understand. I know say that on a language, but when I dey type English, maybe say if you understand. Thank you, my in-law.
Na binti mwenyewe anaelewa kabisa kwamba Kiingereza anachokitumia kidogo watu wengi sana wanaweza wasio wanamuelewa, au hata Jux mwenyewe akiona hii video anaweza asielewe. Kwa hiyo amesema kwamba atatype ili aweze kusoma ujumbe wake. So kuna page hapa imeripoti, wameandika kwamba baada ya Juma Jux kuweka wazi penzi lake kwa mrembo kutoka Nigeria It's Priscy, siku chache baada ya Jux, baada ya hapo ni kwamba Jux alienda Nigeria kwa ajili ya kusherehekea birthday yake na mpenzi wake na alimpeleka nyumbani kwao. Sasa wa Nigeria wameanza vitisho kwa Jux kwamba akimwacha mrembo huyo atajuta kwa watakachomfanya. Dada mmoja ambaye ni maarufu huko TikTok anafahamika kwa jina la Just Kodeda Obi Ameweka wazi kupitia video akimpa onyo Jux kwamba asije akathubutu kumwacha mrembo huyo, maana ni princess wa Nigeria, na ikitokea amemuacha basi watakachomfanya watamfua kwenye comment section, yani kwenye posti zake zote watakuwa wanamuandama kwenye comment. Pia amewaomba wabongo wawe wanaweka comment kwa Kinigeria ili wao pia waweze kuelewa wanachokiandika. Umeona bwana, so hivyo ndivyo binti huyu ameeleza. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba binti bwana huyu hapa, huyu dada ni shabiki kindakindaki kabisa wa mpenzi wa Jux, huyo Prissy. Umeona? Na huyu binti ameeleza wazi kabisa kwamba ameweka hapa, kuna vitu hapa amevizungumza, amesema kabisa kwamba sisi wao huwaga wa treat foreigners kama the way ambavyo walivyomtreat Jux alivyotua pale Nigeria. Yaani kwamba kwa kawaida ni kwamba wa Nigeria huwaga wanaga shobo kwamba mgeni akija wanaenda airport wanampokea, wana dance na nini, wanacheza cheza kumfurahisha, hivyo huwaga hawafanyi. Au labda ukiposti picha wanakuja wana comment eti my in-law, our in-law, our in-law, our in-law ni manake ni shemeji kwa Kiswahili. Umeona? Kwa hiyo amesema hivyo kwamba lakini sasa Jux amepewa hiyo treat kwa sababu huyu binti wao wanampenda, na awaulize Wasauzi ambao wameshawahi kufaa kudate na wa Nigeria alafu wakazingua, uwaga wa Nigeria hawaachi comment section zao zirest. Ndio maana huyu binti hapa amesema kwamba if you mess up, your comment section won't rest. Amesema hivyo kwamba your comment section won't rest. Kwa hiyo it means kwamba watamkomentia vitu vya ajabu ajabu mpaka atajuta kwa nini amemuumiza huyu binti. Umeona, iwapo kama hilo litatokea. Lakini pia vile vile wamemsihi kwamba aendelee kuonyesha upendo kwa huyu dada kama anavyomuona alivyokuwa mzuri, aendelee kumtunza, kumlinda na kumuonyesha upendo kama the way ambavyo sasa hivi mambo yalivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile huyu dada amewaomba Watanzania ambao wanaendaga kucomment katika page ya Jux na page ya Prissy, basi wa comment kwa Kizungu ili na wa Nigeria nao pia waelewe, kwa sababu sasa hivi wameshakuwa mashemeji, basi wawe wana comment kwa Kiingereza ili na wao pia wa Nigeria waambue kitu ambacho wabongo huwaga wana comment. So hicho ndo kitu ambacho kime happen na ni moja kati ya clips ambazo kiukweli zimemake headline huko mitandaoni to the maximum, kwa sababu hii couple sasa hivi naona kabisa kwamba ni couple yenye upako, ni couple ambayo ina trend, yani ina trend to the maximum, na sio kwamba ina trend domestically, hii couple ina trend internationally, yani kimataifa, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Jux sasa hivi ana trend Tanzania na ana trend pia Nigeria. Sio jambo dogo Mnyamwezi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, unalizungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.